Shoprite.
Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Babas. Umoja wa wazee wa jiji la Arusha kwa kushirikiana na meya wa jiji la Arusha Maximilian Irange kwa pamoja na wananchi wamefanya usafi katika makaburi yaliyopo pembezoni mwa stendi ndogo katikati ya jiji la Arusha, huku wakieleza kwamba azma ya kufanya usafi huo ni kuwaheshimisha na kuwaenzi wale waliopumzika katika makaburi hayo ambayo yalianza kutumiwa kuanzia miaka 1940. Miongoni mwa vitu ambavyo kwa pamoja wamekubaliana ni kuzungushia uzio katika eneo hilo, huku jiji la Arusha likiwa limeshatoa kibali kwa ajili ya kufanya hivyo. Hapa wanazungumza adhima ya kufanya jambo hilo na kueleza kwamba litakuwa ni endelevu katika maeneo yote ya makaburi katikati na pembezoni mwa jiji la Arusha.
Nachukua muda huu kusoma hii risala kwa Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha. Tunashukuru kuwa mahali hapa patakatifu ambapo ni makaburi ya awali ya waasisi wetu wa mji wa Arusha waliozikwa hapa. Mungu awaweke mahali pema peponi. Kwa niaba ya Umoja wa Wazee wa Arusha UWAJIA, tunashukuru mliohudhuria hapa katika siku adhimu ya usafi wa makaburi ya wazee wetu. Mungu awaweke mahali pema peponi. Tunamshukuru Mstahiki Meya wa Jiji la Arusha kwa kukubali kushirikiana na wananchi wote katika maeneo yanayozunguka makaburi kuja kufanya zoezi hili la usafi na kuweka uzio wa muda katika eneo hili kwa kulinda mazingira yake. Wazee wa jiji UWAJIA tunatoa onyo kwa jamii yetu kutotupa takataka, kuchoma moto, vijana wa mtaani kuishi sehemu ya makaburi, kukojoa, kutupa vinyesi vya binadamu kwenye eneo la makaburi. Sisi wazee kushirikiana na mstahiki meya kufanya usafi katika na kuweka uzio ili kutunza eneo hili la makaburi na historia ya waasisi wa mji wetu. Makaburi hayo yalitolewa wakfu na mzee Laruswai Sele tarehe 18 mwezi wa 3 mwaka 1940, ambayo ilikuwa ni shamba lake pamoja na ndugu zake kuzikwa, ambao hao ndugu zake hawakuwa Waislamu, walikuwa Wakristo.
Sasa hapa wamelala ndugu zetu waliotangulia, na sisi tulio hai siku moja pia tutalala, kama sio kwenye makaburi haya, lakini tutalala makaburini. Kwa hiyo mimi niwaombe tujenge utamaduni wa kutunza makaburi yetu. Niwaombe, kazi hii tunaifanya kwa uzalendo na kila mtu awe mzalendo. Na niombe wananchi wote wanaozunguka eneo hili, lakini wananchi wote wa jiji la Arusha, jukumu la kutunza makaburi haya ni jukumu la kila mtu. Mimi leo ndo kwa mara ya kwanza nagundua kwamba haya makaburi wamezikwa watu wa aina tofauti tofauti, wa dini tofauti tofauti. Mwanzoni nilikuwa najua makaburi haya ni ya Kiislamu tu, lakini leo nimekutana na msalaba, lakini mzee Mvungi pia amenieleza. Ninajua kuna vijana wetu, watoto wa mtaani wanalala pengine katika haya makaburi kwa sababu wamekosa makazi. Jiji la Arusha tumejipanga, tuna eneo katika kata ya Olmoti, tumetenga kiasi cha ekari 5, tunajenga shule ya ufundi kwa sababu wale vijana wana umri tofauti tofauti. Kuna wengine wana miaka 10, wengine 12, 15 na kuendelea. Wale wanaostahili kurudi shule tutarudisha shuleni, lakini wale ambao ni wakubwa tutawapeleka hata kwenye vyuo vya ufundi ili wapate ufundi wa kufanya mambo mbalimbali ili watoke hapa kwenye makaburi yetu. Ndugu zangu, hapa mimi sijaja kufanya siasa, nimekuja kufanya kazi ambayo inanipasa kufanya, ambayo ni kuweka jiji letu safi, jiji letu salama. Lakini kwa namna ya kipekee kuja kwenye makaburi haya ni mwanzo tu wa zoezi la kusafisha makaburi yote yaliyoko ndani ya jiji la Arusha. Kwa hiyo tutaanza leo hapa, tutazindua uwekaji wa uzio hapa, wiki ijayo tutarudi tena hapa, hatujamaliza zoezi la kusafisha kaburi hili. Nataka kaburi hili tulisafishe Mpaka ikae kama eneo la kivutio, mpaka ambako mtu unaweza ukaja ukasoma kitabu kitakatifu ndani ya eneo hili wakati kuna jambo lako la kiimani, kwa sababu kila nafsi itaonja mauti. Naomba wote tushirikiane. Tukimaliza hapa tutaenda kwa makaburi ambayo yako kata ya Kaloleni, shirikiana na wadau mbalimbali. Yoyote atakayeguswa, wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu, wewe huna dini, unamwabudu Mungu, haumwabudu Mungu, njoo hapa. Toa kitu chochote unachoweza. Ukiweza kutoa nguzo moja tutakushukuru. Ukiweza kutoa mchanga tutakushukuru. Ukiweza kutoa kokoto Mungu atakubariki. Yoyote tu. Na mimi ninasema jiji inaweza kwa namna yote kufanya, maana hii eneo ni la jiji, ingeweza tu wenyewe kufanya, lakini mimi ninataka nijenge utamaduni wa watu kwa wazalendo, kwa kila mtu kujitolea na kuwa sehemu ya historia ya jambo hilo. Ukiweza kusaidia kwenye makaburi hayo, utakuwa na kumbukumbu kwamba zamani zile na mimi baba yangu au mimi mwenyewe nilikuwa sehemu ya historia ya makaburi ya Levolosi. Kwa hiyo ndio maana tukasema tushirikiane. Hata kwenye ile shule ya watoto wa mtaani pia tutaomba wadau tushirikiane. Jiji tutaweka hela yetu, lakini nyinyi pia mje mshirikiane, tusaidiane kuhakikisha jambo hili linaendelea.
Iendelee, kwa sababu isipoendelea, tunajua hapa pamekuwa ni maficho ya vijana ambao wanakula unga. Tulisikia kwenye risala ya katibu kwamba hapa pamekuwa na mambo mengi, watu kukojoa, watu kuvuta unga, bangi na mengine mengi. Kwa hiyo tukiendelea kufanya hivi na pakawa na fence hapa mahali, patakuwa ni mahali salama, lakini tutakuwa tumewaheshimu wale waliolala eneo hili. Kwa hiyo kipekee sisi Chama cha Mapinduzi tumshukuru meya wetu wa jiji la Arusha, amekuwa mbele sana katika kuhamasisha usafi wa mazingira, lakini amekuwa mbele sana kwenye kufanya maendeleo kwenye jiji letu, lakini na wadau mbalimbali walioshiriki na wanaoendelea kushiriki. Tuwe pamoja, tushikane pamoja, Tanzania yetu kwa pamoja tutasonga mbele. Lakini tukisema tumwachie fulani tu fulani, hatuwezi kwenda mbele. Sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhishwa sana na yanayojiri hapa Arusha. Asante.
Kwa majina naitwa Joseph Msele, natoka Africa Sport Agency na pia okay. Kwa majina naitwa Joseph Msele kutoka Africa Sport Agency, pia nikiwakilisha Baraza la Kiswahili Tanzania. Nimekuja hapa kushirikiana pamoja na wazee wa mkoa wa Arusha katika kufanya usafi kwenye makaburi haya, ikiwa pia na sisi ni sehemu ya kutimiza wajibu wetu tukiwa tuna introduce marathon ya Swahili Marathon ambayo tunategemea itafanyika hapa Arusha siku chache zijazo. Kwa hiyo tumekuja kuwaunga mkono na kuona ni namna gani basi kwa pamoja sisi kama waandaaji wa Swahili Marathon tunashirikiana na jamii ya watu wa Arusha kwa yale yote ambayo yanahitajika kutunzwa. Kama unavyoona, Swahili Marathon ni jina linalotokana na utamaduni. Kwa hiyo na haya wanayoyafanya kutunza makaburi haya eneo hili ni swala ambalo linahusu utamaduni, mila na desturi za Kiafrika. Na labda kwa kifupi, Swahili Marathon ni marathon ambayo itafanyika tarehe 1 mwezi wa 7 hapa mkoa wa Arusha, na malengo yake makubwa ni mawili, kwamba tunataka kuitangaza lugha yetu ya Kiswahili duniani kupitia marathon. Lakini pili, tunataka kuendeleza shughuli nzuri ya Royal Tour aliyoianzisha Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6.
Ahmed Nur Jamal ni Muislamu hapa Arusha, na hapa leo tuko kwenye makaburi ya Levolosi, na ni mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Na mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, kwa imani yetu ya Kiislamu ni mwezi wa kuchuma, ni mwezi wa thawabu. Tuko hapa kusafisha hapa kwa ndugu zetu waliolala hapa. Haya makaburi ni ya miaka ya 50 na kuna babu zetu hapa, kuna bibi zetu wako hapa. Kwa hiyo leo tunashukuru Mungu kwa halmashauri ya jiji la Arusha kutoa fursa ya sisi kuja kufanya usafi hapa. Tuko hapa kwa lengo moja tu, kuchuma thawabu kwa Mwenyezi Mungu na kufanya usafi katika makaburi haya Levolosi. Mimi wito wangu kwa Watanzania hasa Waislamu, huu mwezi ni wa usafi, huu mwezi una kuchuma thawabu. Tutokeze kwenye usafi, tufanye usafi manyumbani kwetu na maeneo tunayofanyia kazi.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, Milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.